Sasa ukienda katika hadithi zinazoelezea watu wa peponi, ndugu zangu, peponi kuna neema gani? Imamu Nawawi rahimahullah akawa ameanza na neema ya kwanza kupitia Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, Jabir mtoto wa Abdullah, huyu ni sahaba, baba yake ni Abdullah ibn Hirami al-Ansari, amefariki mwaka wa 3 baba yake Jabir katika vita ya Uhud, na amezikwa pale Uhud pamoja na Hamza na Handhala na baba yake Hudhaifa mzee Yamani ibn Hisli radhiyallahu anhu, na masahaba wengine wamezikwa pale, na makaburi yao yanajulikana, yamejengewa ukuta. Watu wanaokwenda haji, wanaokwenda umra, wanapofika pale kwa ajili ya kuenda kuwatolea salamu na kwenda kupata historia ya vita ya Uhud, huwa wanafika pale. Na bahati nzuri serikali ya Saudia jazahallahu khairan, wameweka maelekezo kwa lugha ya Kiingereza na wameweka maelekezo hivi sasa kwa lugha ya Kiarabu, kwa lugha ya Kiindonesia na ya Kipakistani, sijui Kihindi, Kiurdu, kitu gani, na wameweka maelekezo pia vile vile na Kiswahili kimeanza kuwekwa. Tulipokuwa mwezi wa 10 tulipokuwa tupo Madina, tumeona Kiswahili nacho kinatoa maelekezo pale, mpaka hata katika msikiti wa Maka inapokuwa zinapita katika ile screen kwamba mwana Muislam jitahidi kujiepusha na jua kali, sehemu ya jua. Kwa hiyo inapita Kiswahili, ni kuonyesha kwamba sasa Kiswahili alhamdulillah hivi nacho kinatumika kuweza kufikisha ujumbe duniani kwa mahujaji. Sasa huyu Jabir baba yake amefariki katika hiyo vita ya Uhud na amezikwa pale. Sasa Jabir anasema qala Rasulullah, Mtume amesema. Sikilizeni ndugu zangu, neema za peponi. Yaakulu ahlul jannati fiha, watu wa peponi watakula umo. Watakula nini? Subiri utakapokufa na ukiwa katika watu wa peponi. Wewe unataka kujua watakula nini? Omba ufe. Afu kuomba kufa tabu. Sahaba mmoja alikwenda kwa Rasulullah akamwambia, Rasulullah, mimi bora nife. Mtume akamwambia, unataka kufa? Ndio. Unaomba ufe? Akamwambia ndio. Umekiandalia nini kifo? Akamwambia bado. Mtume akamwambia basi tulia kwanza, sio na haraka, kiandalie mambo mema. Sawa. Sasa Mtume anasema yaakulu ahlul jannati fiha, watu wa peponi watakula mle, wayashrabuna, na watakunywa. Watakunywa. Kawaida mtu anapokula na kunywa si lazima baadaye aende maliwato, lakini Mtume akasema wala yataghawatuna, watu wa peponi baada ya kula na kunywa hawatokwenda haja kubwa, hawatokwenda haja kubwa. Wala yamtakhituna, watu wa peponi hawatokuwa na makohozi wala makamasi peponi huko. Wala yabuluna, watu wa peponi hawatokuwa na haja ndogo, haja kubwa hawatokwenda na haja ndogo hawatokwenda. Walakin, lakini taamuhum dhalika, mabaki ya chakula chao walichokila, jushaun, watatoa mbwewe. Ile harufu itakayotoka pale karashil miski, itatoka kama vile harufu ya miski. Unaona, itatoka kama harufu ya miski. Harufu ya miski, yani mtu anapokuwa amekula, chukua mtu amekula pweza ama amekunywa mwengo wa pweza, sawa, akipumulia kinywani, harufu mbaya sana. Ama mtu kala papa, amekula papa au vitunguu saumu au vitunguu maji, sawa, harufu yake inatoa, inakera, sawa, lakini mwenyewe anaona raha, lakini kwa wenzake inakuwa inakera. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema taamuhum dhalika jusha, chakula chao kile itakuwa ni watatoa mbwewe. Karashil miski, itatoa kama harufu ya miski. Mtume akasema yulhamuna tasbiha watakbira, watu wa peponi, yani pumzi yao kama hivi pumzi tunavyopumua, yani ukipumua subhanallah, kila unavyopumua subhanallah. Sasa angalia kwa siku tangu unaamka mpaka unalala na usiku umelala na unapumua, unadhani inakuwaje? Sasa haya yote Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mtume anasema watakbir kama yulhamuna nafasa, yani mtu atakuwa anasema subhanallah, Allahu akbar, kama vile mtu anavyotoa pumzi. Kwa hiyo watu wa peponi watakula, lakini ina maana peponi kutakuwa hakuna toilet, hakuna toilet. Kwa hiyo watakuwa ni watu safi. Hadithi hii ameipokea Imam Muslim katika Sahih Muslim katika kitabu Aljanna, babu fi sifati aljanna wa ahliha, ni hadithi 2835. Hiyo ni hadithi ya kwanza katika hadithi ambazo watu wa peponi watakuwa nazo. Hayo ni mambo ambayo watu wa peponi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amewaletea hapo. Hadithi inayofuatia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi inayofuatia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya pili, Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema qala Rasulullah, amesema Mtume wa Allah, qala Allahu ta'ala, qala Rasulullah, Mtume amesema awwalu zumratin yadkhuluna aljanna, kundi la kwanza watakaoingia peponi, kundi la kwanza kuingia peponi, ala suratil qamari, watakuwa na nyuso kama za mwezi wa tarehe 14 15. Ala suratil qamari lailatal badr, watakuwa wanang'aa kama mwezi wa tarehe 14 15. Kundi la kwanza la peponi, watu wa kwanza hao. Thumma alladhina yalunahum, kisha kundi litakalowafuatia kwa kung'aa, ala ashaddi kaukabin durriyi fi samai idaatan, watakuwa wanang'aa kama nyota inayong'aa mbinguni. Kwa hapa Dar es Salaam wakati mwingine kwa sababu ya umeme, lakini watu wa vijijini ukimuelezea kwamba kuna nyota huwa inang'aa, wanajua sehemu ambayo hakuna umeme. Na hata wakati mwingine hata umeme wetu wa Tanzania huu unapokuwa unakatika, wakati mwingine umekatika umerudi, umekatika umerudi. Sasa ndio maana umeme wa Tanzania ukikatika unasema Allahumma ighfir lahu warhamhu, ukirudi Allahumma ighfir lahu warhamhu, sababu ni umeme wakati wote unatoka roho unarudi, unatoka roho unarudi. Sawa. Sasa ndio maana wameshatuzoelesha tu, umeme ukija huo tumeshakuwa watu wa huo. Kwa hiyo tunashangilia, tumekwenda uwanjani hatukwenda huo. Mwenyezi Mungu inshallah ajalie umeme urudi kama kwa kawaida. Sasa kuna watu wa peponi watakuwa wanang'aa kama ile nyota. Mtume akasema hawa watu wa peponi la yabuluna, hawatakwenda haja ndogo, wala yataghawatuna, wala hawatakwenda haja kubwa, wala yatfuluna, watu wa peponi hawatakuwa na mate, wala yamtakhituna, watu wa peponi hawatakuwa na mafua wala makohozi. Amshatuhum adhahab, vichanio vyao vya nywele zao watu wa peponi vimetengenezwa kwa dhahabu. La ilaha illa Allah, vimetengenezwa kwa dhahabu. Warashhuhum, jasho lao la mwili na la kwapani, almisku, litakuwa linatoka miski. Kwa hiyo kikwapa mwisho duniani, sawa. Labda watu wa motoni tu, sababu watu wa motoni watakuwa na harufu mbaya, watakuwa wananuka. Maana kuna watu wengine watafuliwa siku ya Kiyama, subhanallah. Warashhumul miski, na harufu yao ni miski. Wa majamiruhum, viotezo vyao, si mnavifahamu viotezo? Viotezo vyao watu wa peponi, udu tibi, ni miti yenye harufu nzuri. Azwajuhum, wake zao watu wa peponi, sikiliza hiyo, alhurul ain, ni mahurul ain. Tena watu wa peponi wote, wake na waume, ala khalqi rajulin wahidin, watakuwa na umbile hili la mtu mmoja. Ala surati abihim Adam, watu wa peponi watakuwa na maumbile na sura ya baba yao Adam. Sawa. Kwa ina maana sio sura ya nyani, kwa sababu wanasema asili mwanadamu si nyani. Wanadamu watafufuliwa wote wanafanana na sura ya mzee Adam. Situna dhiraan fi sama. Sasa angalia hiyo mechi itakayokuwa, wote mnatazamana namna hii. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, aniyatuhum fiha, riwaya nyingine katika Bukhari na Muslim, Vyombo vyao watu wa peponi vya kulia na kutumia, adhahab, ni dhahabu. Walikulli wahid minhum zawjatan, kila mwanamume mmoja wa peponi ana wake wawili. Itakuja nyingine utaangalia huko. Mtume akasema yura mukhu suqihima, unauona mguu wa mmoja wa wanawake wa peponi na mwanaume wa peponi, yani ule mfupa wa ndani kama supu, min warai lahmi min alhusn, yani mtu ni mzuri, ukiutazama mguu wake mzuri kutokana na Mungu alivyomuumba. La ikhtilafa bainahum, hakuna tofauti katika maumbile katika wao. Wala tabaghudha, watu wa peponi watakuwa hawana bifu, hawana bifu, hawana chuki, hawana mashonde, hawana hasad. Qulubuhum, nafsi zao, nyoyo zao watu wa peponi, qalbu rajulin wahidin, ni moyo wa mtu mmoja. Yusabbihuna Allaha bukratan wa ashiyan, watu wa peponi watakuwa wanamtaja Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni. Subhanallah, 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 yani asubuhi jioni. Hiyo ndiyo pumzi ya watu wa peponi. Rawahu al-Bukhari fi kitabi Bad'i al-Khalq, katika sahihi yake, babu ma jaa fi sifati al-janna, wa fi kitabi al-Anbiya babu khalqi Adam wa dhurriyyati, hadithi ya 300, 230 na 232. Wa Muslim fi kitabi al-janna babu awwal zumratin tadkhulu al-janna, kwa Muslim ni hadithi ya 2834. Kwa hiyo hapa tunapata fundisho kwamba ndugu zangu, kwamba peponi watu watakula. Qala al-Imam al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi alipokuwa na tafsiri akasema, naimu ahlul janna, neema za starehe na raha za watu wa peponi, min aklin wa shurb, kula na kunywa, wa kiswa na kuvaa, wa tib na manukato, laisa an alami min ju'in, kwamba watu wa peponi kula kwao sio kwa sababu watakuwa na njaa au watakuwa na kiu, ama hapana, isipokuwa ni ladha ambazo zitakuwa zina mfululizo, zitakuwa na mfululizo zile neema endelevu. Qala an-Nawawi rahimahullah, Imamu an-Nawawi akasema madhhabu ahlu sunna wal jamaa, rai na mtizamo na aqida ahlu sunna wal jamaa, anna tana'uma ahlu aljanna ala hay'at tana'um ahlu dunya illa ma bainahuma min at-tafadul fi al-ladha, kwamba watakuwa wanatofautiana. Haya, katika neema ambazo watu wa peponi watakazokuwa nazo, an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, Abu Sa'id al-Khudri anasema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume, inna fil jannati shajara, hakika peponi kuna mti. Yasiru rakib, anaweza akatembea mtu aliyepanda. Aljawad almudammar, farasi ambaye mwenye nguvu, yani alfarasu samin, farasi mwenye afya. Miata sana, yule farasi mwenye spidi anaweza akatembea miaka 100. Ma yaqta'uha, atakuwa bado hajaweza kukatiza yale masafa ya mti. Manake peponi kuna upana mwingi sana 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 sana. Wa fi sahihain, katika Sahih Bukhari na Muslim, Mtume akasema min riwayati Abi Daud, yasiru rakibu fi dhilliha, yani mtu ambaye amepanda mnyama atatembea katika kivuli cha ule mti miata sana, miaka 100, ma yaqta'uha, atakuwa kile kivuli bado hajakimaliza. Peponi huko. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wa peponi, lakini matendo mema tuyafanye, maovu tuyaache, khairat, sadaqat, kuwasaidia watu mbalimbali shida zao, dhiki zao, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ipo katika kitabu Sahih Muslim Katika Kitabu al-Janna, babu sifatul janna wan nar, hadithi 2828 mpaka 2800, 2826, 2828. Haya, tunakwenda watu wa peponi. Mtume sallallahu alayhi wasallam, watu wa peponi kuna siku watatoka out kwenda kutembea. Si hapa kuna wakati watu wanaamua kwenda beach. Kuna watu wana uwezo wao, anaamua leo aende akanywe chai pale Serena. Mungu amempa. Kuna mwingine anakwenda Bahari Beach. Kuna mwingine tu nyumbani kwake ni zaidi ya huko Bahari Beach, na ni Mtanzania mwenzako. Mungu amewapa watu. Tumeelewana ndugu zangu? Lakini usihoji imekuwa kuwaje. Hali ngumu yote, huyu jamaa anakwenda bichi, anakula namna hii, anatembelea gari ya milioni 200. Hapana, hayakuhusu. Ukianza kujadili namna hiyo, wewe utakuwa mwanga, una roho mbaya. Sawa? Mungu amekupangia wewe na bodaboda, bodaboda hiyo. Sawa? Amekupangia wewe na bajaji, bajaji. Mungu amekupangia wewe na baiskeli, baiskeli. Mungu ameshakupangia wewe huna baiskeli, huna bajaji, wewe ni mtu wa kulawinga tu mzakanuni. Unatembea na daladala popote. Tangu unazaliwa wewe ni mtu wa daladala kupanda mpaka unazeeka wewe ni mtu wa daladala. Mungu anampa mtakaye. Tumeelewana vizuri? Kama vile kuna watu wengine anakula wali siku ya harusi tu, lakini yeye kama yeye uwezo hana. Lakini kuna mtu mwingine akiona wali anasema, akiona chips sijui shawarma nyama nyama zimekaangwa anasema, maana ni vitu ambavyo amevizoea. Lakini wewe ukiona pale unasema la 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 la, atakufa mtu hapa leo. Kwa sababu ndio mara ya kwanza, na ndivyo Mungu alivyotuweka. Sawa? Mungu ametupanga, kuna watu warefu na kuna watu wafupi. Yaani wewe tumia vidonge kutoka Uturuki, kutoka Ulaya, huwezi kuwa mrefu, utakuwa mfupi tu. Na kuna wengine ndio wanatumia, sijui wanatoka hapa Ulaya kwenda kubadilisha maumbile, sijui kwenda, wengine wanabadilisha jinsia. Simeshasikia kwamba kuna watu wanabadilisha jinsia? Na hapa nyumbani simeshatangazwa kwamba kuna watu sijui kuna sehemu wanakwenda kubadilishwa. Sasa wewe unabadilisha maumbile uwe nani? Ha? Wewe unakwenda kubadilisha uwe nani? Na ndio maana kuna wengine wanaishia kuoza sasa. Unasikia kapeleka hospitali kafanya nini? Anaishia kuoza. Kwa sababu Mungu ameshapanga namna hii kwamba wewe kwa mfano una nywele zangu hizi, nywele ngumu hasa za mchicha, majani ya muina. Alafu mimi nakwenda ninatafuta dawa niwe na nywele za Kisomali au za Kiarabu au za Kihindi au za Kizungu. Haiwezekani, nitasababisha maafa ya afya mwilini mwangu na kichwani kwangu. Sasa siku watu wa peponi wameshaingia, kuna siku mtu anatoka out. Anatoka out. Peponi, watu wa peponi kila Ijumaa watakwenda sokoni. Kila Ijumaa watakwenda sokoni. Msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi hii nimeitoa wapi? Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema anna Rasulullah, hakika Mtume wa Allah qal, amesema inna fil jannati suqa, hakika peponi kuna soko gulio. Yatunaha kulla jum'atin, watu wa peponi watakuwa wanakwenda katika lile soko kila Ijumaa. Sawa. Watakapofika kule, fatahubu rihu shamal, watavumiwa na upepo kutoka katika kaskazini. Kwa nini ni upepo wa kaskazini, si wa magharibi au mashariki? Kawaida kwa mila na desturi wa Arabu, upepo unaotoka kaskazini huwa wanauona una faida na unaleta baraka na hali ya hewa nzuri. Kwa hiyo Mtume akazungumza kitu ambacho wanaelewa ili wapate kumfahamu vizuri. Kwa hiyo watavumiwa na upepo kutoka kaskazini. Fatahthu fi wujuhihim wa thiyabahum, ule upepo utavuma katika nyuso zao na nguo zitakuwa zinapeperuka namna upepo unavuma. Fayazdaduna husnan wa jamala, watu watazidi kuwa wazuri, mtu anakuwa mzuri. Fayarjiuna ila ahlihim, watu waliokwenda sokoni ile Ijumaa wanarudi kwa wake zao peponi sasa. Waqad izdadu husnan wa jamala, wamekuwa wazuri sana. Fayaquluna lahum ahluhum, wakirudi kule wake zao wanawaambia ume zao wa peponi, wallahi Laqad izdadtum husnan wa jamala, baada ya kuondoka mmerudi, mbona mmekuwa wazuri? Baba watoto umekuwa mzuri sana, mbona umekuwa mzuri sana? Fayaqulun, na waume nao wanawaambia wake zao, wa antum wallahi laqad izdadtum ba'dana husnan wa, na nyinyi baada ya mimi kuondoka hapa ndani mke wangu umekuwa mzuri, mbona umekuwa mzuri namna hiyo? Rawahu Muslim fi kitab aljanna babu fi suq aljanna, hadithi 2833. Sasa hapa tunapata fundisho kwamba yani ipo siku ambapo ina maana watu wakienda kule, ina maana kama vile wamekwenda saluni kwenda kutengenezwa, sio kama saluni za huku maana watu wanakwenda kukandwa kandwa, kwa wengine wanakandwa, sio wanafanywa nini, yani kuna staili ya wengine wanaoshwa mikono, wengine kucha. Yani mwanamume mwanamke hawezi kukata kucha zake mpaka aende saluni, anakuwa anabondwa bondwa hivi, anafinywa finywa. Unakuta janaume limekaa namna kama zezeta tu namna, linasikia raha. Mama kamwachia mkono hivi, binti kamwachia mkono, kijana kama huyu ndio anakuwa ana. Sasa wewe kijana kama huyu sawa, bado chaja ipo 85% haijapungua, na anapewa mkono namna hii, anakuwa anamfinya finya hivi. Anayekandwa na mkandaji, nani anasikia raha? Eti nani anasikia utamu? Wote wawili. Na ndio maana vijana hao wanaofanya kazi hii miaka ijayo watafika pahala USB itakuwa bendera haifanyi kazi na power bank itakuwa imekwisha. Hata akiweka betri gani haiwezekani. Kwa sababu gani? Itakuwa ni kutokana na nini? Na yale ambayo waliokuwa wakiyafanya hapa duniani. Sasa ndugu zangu, hiyo ndio starehe ya watu wa peponi. Sasa je, watu wa peponi watakufa? Peponi watu watakufa? Si tunaambiwa peponi khalidina fiha, mtaishi humo milele. Sasa msikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Abi Sa'id wa Abi Huraira radhiyallahu anhuma, masahaba wawili wanasema anna Rasulullahi qala, Mtume wa Mungu amesema hivi, idha dakhala ahlul jannati aljannata, watu wa peponi watakapokuwa wameishaingia peponi, yunadi munadi, atatoa tangazo mtangazaji, pepo zote yote. Sasa itakuwa spika ya namna gani sijui. Yunadi munadi, atatoa mtangazaji sauti, inna lakum, hakika ni haki yenu nyinyi watu wa peponi, antahyau, mbakie kuwa hai, fala tamutu abada, peponi hamtokufa milele. La ilaha illa Allah. Peponi hakuna kufa, hakuna kufa peponi. Tangazo hilo. Wa inna lakum, na hakika ni haki yenu nyinyi watu wa peponi, antasihu, muwe na afya, fala tasqamu abada, hamtoumwa tena. Hakuna pressure, hakuna stress, hakuna mafua, hakuna vidonda vya tumbo, wala hamna nyama inaniuma, hakuna nini. Wa inna lakum, na nyinyi watu wa peponi ni haki yenu, antashibu, muendelee kuwa vijana, fala tahramu abada, hamtokuwa vibabu wala vibibi. Anabakia kuwa binti na mume anabakia kuwa sharobaro. Sasa angalia umri wenyewe huu na mkewe naye umri huu, angalia hayo mapambano sasa. Mwanangu, hiyo jimu nzito sana, hakuna kuchoka. Kwa hiyo uzee mwisho wapi? Duniani. Uzee mwisho wapi? Duniani.